Hapa nipo na miongoni mwa watoto ambao wanaishi ama wanakaa katika kituo hiki cha Kahama Peace Orphanage Center. Watoto wazuri, hamjambo?
Hatujambo.
Nianze na wewe hapa, ukhti wangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Kwa jina unaitwa nani?
Asia.
Asia. Asia. Asia, unasoma darasa la ngapi?
La pili.
La pili.
La kwanza.
La kwanza. Ukimaliza kusoma unataka uwe nani? Eh?
Mama Samia.
Mama Samia.
Mama Samia. Mashallah, mpigeni makofi. Mama Samia wa baadaye huyo. Na wewe mtoto mzuri, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Nasla.
Nasra. Mashallah. Nasra, unasoma darasa la ngapi?
La pili.
La pili. Ukimaliza kusoma Nasra, unataka kuwa nani?
Dokta.
Dokta. Mashallah, mpigeni makofi daktari. Daktari wetu wa baadaye. Karibu na wewe hapa. Sogea hapa basi. Unaitwa nani?
Ali.
Angalia kule, angalia mbele kule. Unaitwa nani?
Alice.
Aisi. Aisi, unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
La kwanza. Ukimaliza kusoma unataka uwe nani?
Nesi.
Nesi. Mpigeni makofi nesi wetu wa baadaye. Sogeni na nyinyi hapa. Sogea ustazi wangu, sogea hapa. Na ustazi umejipiga kilemba kizuri. Kwa jina unaitwa nani?
Abdul Majid Hamza.
Abdul Majid Hamza. Angalia kamera kule Abdul Majid. Unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
La kwanza. Ukimaliza kusoma unataka kuwa nani?
Nyerere.
Mpigeni makofi Nyerere wetu wa baadaye. Mashaallah. Sogea na wewe hapa. Nyerere wetu wa baadaye huyo. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Hamza.
Emmanuel Hamza.
Hamza.
Unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
La kwanza. Ukimaliza kusoma unataka kuwa nani?
Raisi.
Raisi. Mpigeni makofi rais wetu wa baadaye. Raisi, raisi. Sogea na wewe hapa. Umemwona rais? Kwa jina unaitwa nani?
Stephen Hamza.
Istifani Hamza. Istifani, angalia kamera kule, unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
La kwanza. Ukimaliza kusoma unataka kuwa nani?
Rais.
Rais. Jamani, tuna marais wawili hapa. Sogea na wewe. Pita huku, pita huku. Kwa jina unaitwa nani?
Shivania.
Nani?
Shivania.
Shivania. Angalia kamera kule, Shivania. Shivania, upo darasa la ngapi?
La kwanza.
La kwanza. Mmemuona Shivania? Yupo darasa la kwanza. Ukimaliza kusoma unataka kuwa nani?
Askari.
Askari. Mmemuona askari? Anafanana? Anafanana na askari. Njoo na wewe hapa. Umepiga kofia mzuri. Angalia huku, angalia mbele kule, angalia mbele. Unaitwa nani?
Baraka.
Baraka. Baraka, unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
La kwanza. Mmemuona Baraka? Chekechea, anasoma darasa la kwanza. Usimrejeshe nyuma. Angalia mbele kule. Ukimaliza kusoma unataka kuwa nani?
Majeshi.
Nani?
Majeshi.
Mwanajeshi. Mmemuona mwanajeshi? Anafanana askari. Tuna mwanajeshi. Tupo na mwingine hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina
Haja naitwa Lukmani Rashidi Hamza.
Lukmani Rashid Hamza, naye ni miongoni mwa watoto ambao wanapatikana hapa katika kituo hiki cha Kahama Peace Orphanage Center. Bila shaka wewe ni mkubwa kuliko wote hawa, au kuna wenzako ambao wamekuzidi?
Kuna wenzangu wamenizidi, kuna wenzangu tunalingana.
Kuna wenzako ambao wamekuzidi. Labda kwa hao ambao umewazidi wewe, ambapo nazungumzia hawa ambao nimetoka kuzungumza nao hapa, unachukua uangalizi gani kuhakikisha wewe ni mkubwa lakini na wao unawashughulikia, pengine katukia amepatwa na tatizo unamsaidia?
Kwa watoto hao tunajitahidi, mshukuru Mungu, kuwasimamia kwanza wasitoke mazingira ya eneo letu. Wanajitahidi, tumejitahidi nao wakazoea hiyo hali. Wanachezea hapa kwa sababu wako pamoja, ili kuepusha kuadapti tabia za nje, kwa sababu hapa tunajitahidi pia kuwafundisha maadili ya kidini.
Ndio.
Kutokana na swala hilo, na wao wameshazoea, hawezi kuvuka eneo hili na wala hawashangai.
Kwa hiyo wapo katika mazingira haya haya, hawa watoki mazingira ya nje,
Mazingira ya nje kutoka, labda hiyo siku shangazi amue kuwatoa.
na shangazi akiamua kuwatoa mnatoka hadi na wewe pia unatoka.
Akiamua kuwatoa anawatoa nyote hapa, watabaki walinzi au awatoe kwa awamu.
Na wao wameshazoea, wakikumbuka wanamuomba watoe, anawapeleka kama ni supermarket, walau wakatembee tembee ili kuepusha ile hali ya watoto kutamani kudhurura.
Na ukionekana ni ostazi bila shaka. Labda kwa upande wako wewe upo darasa la ngapi?
Mimi nimemaliza kidato cha 4 nikajiunga na chuo cha dini kinaitwa Markaz Abi Huraira Kahama Islamic Center.
Tayari umeshamaliza au bado unaendelea na masomo?
Ndo niko mwaka wa pili.
Kiupande wa shangazi, maisha ya shangazi na wewe pamoja na wenzako yakoje, ama mnamchukuliaje shangazi?
Shangazi watoto wao wenyewe tu wanampenda. Wamekuta ile hali ya kumuita anti, nadhani imeshaona. Kwa wote watoto wote wanamuita anti. Aliye mezoeleka hadi kwa wanae pia wanamuita anti.
Kiupande wako sijasikia, umeniambia tu wenzako ndo wanampenda anti, eh?
Hata mimi nampenda sana kwa sababu pia amenitoa mbali. Nampenda na pia anatupenda sote kwa ujumla.
Basi mwambie neno moja anti.
Anti sisi tunampenda sana. Ewa.
Nyinyi watoto wazuri, anti yenu mnampenda? Basi muhakikishieni kama mnampenda. Sogeeni hapa mumwambie anti tunakupenda. Semeni basi.
Anti tunakupenda.
Sijasikia bado.
Anti tunakupenda.
Sijasikia bado.
Anti tunakupenda.
Anti tunakupenda. Bila shaka mtazamaji wa Jai Online TV, hawa ni miongoni mwa watoto ambao wanaishi katika kituo hiki cha kulelea watoto mayatima kikifahamika kama Kahama Peace Orphanage Center. Bila shaka umesikia mengi kutoka kwao. Wengine wanatamani kuwa maaskari, wengine wanatamani kuwa wanajeshi, wengine wanatamani kuwa madaktari, wengine wanatamani kuwa marais. Hawa ni miongoni, lakini ni wako wengi kabisa, lakini tumebahatika kuonana na wachache hawa. Hadi kufikia hapa sisi hatuna la ziada, tukushukuru sana wewe mtazamaji, lakini tukwambie usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu pindi pale ambapo tunaziachia. Lakini nikwambie kwa wewe ambaye unatuangalia sasa hivi, unayo nafasi ya kutoa sadaka yako kama namba ambavyo zimetajwa, lakini pia zinapita hapo chini. Endelea kutoa sadaka yako. Kidogo ambacho utakitoa basi ni malipo makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hupotezi bali unawekeza. Hivyo basi endelea kukitoa kile ambacho Allah amekujalia ili mbele ambako tunaenda kesho akhera ukapate kikubwa. Mimi langu jina naitwa Masud bin Ali, sambamba na mwenzangu ambaye tulishirikiana naye nyuma ya kamera akifahamika kama kwa jina la Abdul Samad Osman. Hadi kufikia hapa hatuna la ziada, tukutane siku nyingine na wasaa mwingine. Jai Online TV.
Wema vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.